Ni kamishna scout wilaya ya Kigoma, naitwa Batazari Daudi. Ningependelea nizungumzie zoezi ambalo limefanyika siku ya leo. Kwanza, kabla ya zoezi limefanyika, ningependa niuambie umma kwamba kama skauti, kupitia kanuni ya pili ya skauti ambayo skauti ni mzalendo, na kupitia kanuni ya 10 ya skauti ambayo skauti ni msafi. Kwa hiyo neno uzalendo na neno usafi unaonyesha kabisa kwamba huwezi ukawa mzalendo na usipende nchi yako. Huwezi ukawa mzalendo na usipende mazingira yako. Huwezi ukawa msafi na ukaishi mazingira ambayo ni machafu. Kwa kama skauti tukaja kufuatilia kwamba 90% ya wakazi wa Kigoma wanategemea ziwa Tanganyika. Na ziwa Tanganyika kando kando kuna uchafu mwingi, kuna ma plastic bags, kuna machupa ya maji safi, kuna machupa ya soda watu wanatupa huko. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba na ili samaki waweze kukua ni lazima waje kando kando mwa ziwa waweze kutaga mayai. Sasa samaki akija akikuta mazingira sio salama kwa kutagia, maana zile samaki zinapungua wingi. Kwa kama scout tukaona kwamba ni vizuri na ni vema tuwafundishe vijana ma scout nini maana ya uzalendo. Kwa hiyo maana ya kuja huku kama scout ni kufanya vitu kwa vitendo, kuambia sisi ni wazalendo na lazima tusafishe mazingira yetu, kwa sababu maji ya kunywa, maji ya kupikia tunategemea ziwa Tanganyika. Samaki, dagaa wa Kigoma, kila sehemu wanasema dagaa wa Kigoma, dagaa wa Kigoma, na dagaa wa Kigoma ni sifa, ni ishara tosha katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kama scout ni lazima tutunze mazingira yetu, lazima tupende mazingira yetu, na ni lazima tuhakikishe kwamba kila mtu anachukua sehemu yake kuendeleza usafi wa hii sehemu, kuendeleza kutunza chanzo cha ziwa Tanganyika. Na hii fukwe sio yangu, sio ya mtu fulani, ni ya sisi wote wana Kigoma, ni ya sisi wote ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ni kuwaomba maskauti wengine, vijana wengine, vijana ambao sio scout wajiunge na scout ili wajifunze uzalendo na wawe wazalendo wazuri, wawe wapende taifa lao, wampende Mungu na wajue kumtumikia Mungu na kutumikia taifa lao. Wote ni maskauti. Kama unavyojua skauti, kanuni yetu ya 4 inatuambia skauti ni ndugu. Kwa hiyo na bahati nzuri katika kwanza hii kazi tukakutana na baadhi ya maskauti ambao wao wametokea Ufaransa na wakapenda washirikiane na sisi. Kwa hiyo na sisi tukaona kwamba sio vema ama itakuwa vibaya kuwakatalia wao kushiriki. Kwa hiyo na wenyewe wakapenda kwenda kujumuika ili tuweze kufanya kazi iliyo kubwa, kuweza kufanya kazi iliyo nzuri, na sio hapa mjini tu. Tunataka ili zoezi lisiwe ni hapa hapa. Leo juzi tulikuwa huko mbali kama kilomita 15, leo tupo hapa. Kesho kutwa tutaenda kama kilomita 50. Tunataka tujitahidi ukanda wa ziwa Tanganyika. Scout tunaonyesha vitu kwa mfano, tunaonyesha vitu kwa vitendo. Lakini pia tutawaomba hata ofisi yetu kuu ya scout iliyopo Dar es Salaam waweze kujitahidi kwa tufanye mawasiliano na scout wa Burundi, scout wa Kongo. Hichi kitu liwe ni jukumu la maskauti kuhakikisha tunatunza vizuri ziwa Tanganyika, kuhakikisha ziwa Tanganyika linakuwa nzuri, linavutia kwa kila mtu mmoja mmoja.
Okay, tuambie sasa zoezi hili mnakuwa mnapita mnachukua vitu gani hasa na kuchoma vitu gani hasa katika fukwe hizi?
Katika fukwe hili hapa zoezi kubwa kitu tunachokifanya, ndio maana tuna leki, tuna fagio, tuna kiberiti, tunahakikisha kuwa kwamba kila uchafu usiostahili ziwani ama unaweza ukawa sio rafiki kwa samaki, tunauchukua. Baadhi ya machupa ya maji tunachukua, hatuyatupi, tunaenda kuyauza kwa sababu ni sehemu mojawapo ya mtaji. Kwa hiyo tunataka tutumie hii nafasi ya kuokota machupa kama sehemu ya biashara na sehemu ya mtaji kwa maskauti. Kwa hiyo hii hapa ni opportunity pia. Watu wanasema hamna ajira, hamna ajira, lakini hii ni ajira pia, kwa sababu tukiokota machupa tunauza kilo si ni 3,000 ama 4,000. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya mtaji mzuri sana. Na swala lingine, kuna uchafu kama unavyoona, ziwa linachafuka. Kwa hiyo ni jukumu letu scout, sehemu ya uzalendo, sehemu ya undugu, sehemu ya upendo kwa jamii. Tunaonyesha jamii kwamba scout tunafanya nini na kuonyesha umma kwamba scout ni chama cha kujitoa kwa ajili ya jamii.
My name is Jérôme Buffière. I come from France and I'm a visitor here. But with my family, we wanted to impulse an environmental project to clean the lake because we think that it's a global problem. Environment is important for everyone.
And especially for the people living here. So cleaning the lake, I think, is really a symbol, and everybody can understand that it is good for everyone. So good for health, good for fishes, and we are happy to participate and to impulse this program with the local scouting. Yeah, Mgebuka, dagas, all these fish are the main food for people and main income. And I think people have to take care about overfishing also, and maybe not take the little fish and let them grow so that there is more fish. Because now with also global change and also sedimentation in the lake, maybe you have less fish, and it will be a problem in the future. Also plastic. Plastic remains several years and decades in the lake, and it can pollute and kill the fish as well. And people drink water, it becomes disease also. So plastic should be banned, and that's why we try to make people understand that we can pick plastic and recycle. It's also an economical revenue that we can have, a business with plastic recycling. Yeah.
Thank you for your time.
Thank you.